Asante kwa kuichagua Badeda Channel. Tafadhali nakuomba like, ushare, lakini pia wache comment yako kwenye Badeda. Epuka sana kuwa na plan B kwenye maisha yako. Siku zote plan B inaua nguvu au inaua jitihada ambazo ungezitumia kwenye plan A. Mtu yoyote ule ambaye aliweka plan B, mipango yake haikukamilika kama alivyokuwa amekusudia. Plan B ina tabia ya kuinyonya nguvu plan A. Badala ya kuweka juhudi, badala ya kuweka focus kwenye plan A, utakuwa unafanya mguu mmoja. Badala ya kuingia miguu miwili utaingia mguu mmoja. Na ukiingia kwa mguu mmoja itakuwa ni vigumu sana kufanikiwa. Hakikisha unakuwa na plan A. Plan A tu inatosha. Weka plan moja, ingia kwa miguu yote, weka nguvu zako zote, weka akili yako yote hapo, weka moyo wako wote, weka kama tegemeo hapo. Ukipambana kwa nguvu zako zote ni lazima utafanikiwa. Lakini ukiweka plan B, nguvu ambazo ungeziweka pale utakuwa umezihifadhi kwenye plan B. So hakikisha unakuwa na plan A tu. Wote waliofanikiwa walikuwa na mpango mmoja tu. Kama ni biashara, fanye biashara, usitegemee ajira za kuajiriwa. Kuna wengine wamekuwa wakifanya biashara huku wanaendelea kufanya maombi ya kazi, wanaomba kazi. Hauta focus sana kwenye biashara sana, utakuwa upo hewani hewani, haueleweki kama upo kwenye biashara au upo kwenye kuajiriwa, upo kwenye biashara au upo kwenye kuajiriwa. So kama unataka kufanikiwa kwenye biashara, hakikisha unasimama kwa miguu miwili kwenye biashara. Isimamie, weka akili yako yote kwenye biashara, futa kabisa wazo la kuajiriwa, futa wazo la kuomba kazi sehemu yoyote ile. Endapo utasimama kwa miguu miwili, ukiweka nguvu zako zote, muda wako wote na moyo wako wote, utapata mafanikio makubwa ambayo we mwenyewe huenda ulikuwa hutegemei. Mpendwa, epuka sana kutumia plan B kwenye maisha yako.